Leo hii tumekuja kuwatembelea vijana wetu hawa. Vijana hawa leo hii wanaenda kuweka historia kubwa ndani ya wilaya hii, lakini pia wanaenda kuweka historia kubwa ndani ya mkoa huu wa Singida, kwa sababu ni miongoni mwa vijana ambao leo hii wameweza kunufaika kupitia fedha za 10% ambazo Daktari Samia Suluhu Hassan alitoa maelekezo mahususi ndani ya manispaa zote nchini na ndani ya halmashauri zote nchini. Na fedha hizi kwa kweli zimekuja baada ya kuona kwamba Mheshimiwa Rais, vijana wengi leo hii wamekuwa wakilalamika kwamba vijana hawana fedha za mitaji za kuanzisha biashara, vijana hawana fedha za kuweza kuibua fursa mbalimbali. Ndio maana Mheshimiwa Rais kwa mapenzi aliyokuwa nayo akazielekeza halmashauri na manispaa zetu kuhakikisha zinatenga fedha hizi za 10% ambazo zimegawika katika makundi matatu yafuatayo, ambalo kundi la kwanza ni kundi la akina mama ambalo hilo limepatiwa 4%, na kundi la pili ni kundi la vijana limepewa 4%, na kundi la tatu ni kundi la watu wenye mahitaji maalum ambalo limepewa 2%. Leo hii vijana hawa wa Aluminium Florida ni miongoni mwa wanufaika wa fedha hizo, naomba tuwapigieni makofi mengi sana. Imani yangu kwamba vijana hawa siku ya leo wataenda kuweka heshima kubwa pia kwa vijana wenzi wao. Kama kuna vijana huku bado na wao hawajaenda kutumia fedha hizo, naamini kupitia Mwenge wa Uhuru kama falsafa yake inavyoeneza kwamba utaweka matumaini mahali ambapo hakuna matumaini, utaweka upendo mahali ambapo pana chuki, na utaweka heshima mahali palipojaa na dharau. Kwa kweli leo hii mahala hapa pataonyesha matumaini makubwa. Na kama kuna watu walidhani vijana hawa wanafanya masihara ama wanafanya mchezo juu ya hiki ambacho wanakifanya, leo hii tunawaaminisha kwamba vijana hawa wameweka heshima kubwa, vijana hawa wanatambulikana na serikali, na ndiyo maana Mwenge wa Uhuru ukafika. Naomba tujipigieni makofi mengi sana. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, hii ndio azma na matarajio ya Mheshimiwa Rais. Na Mheshimiwa Rais Daktari Samia anapoona vijana wapo kama hivi, kwa kweli anaendelea kupata nguvu. Kama leo hii ameelekeza 10%, sina shaka kwa kipindi kingine cha miaka 5 ambacho wananchi mkienda mkimpa ridhaa hiyo, naamini ataongeza zingine 10 zikawa 20, ili kila mmoja wetu aondokane na changamoto ya kupiga kelele. Leo hii mahala hapa ndani ya wilaya hii, ukionekana kijana unalalamika kwamba huna pesa ya mtaji, ukionekana wazee watu unalalamika huna pesa ya mtaji, kwa kweli wilaya na mkoa huu utaendelea kukucheka, kwa sababu Mheshimiwa Rais ameshaondokana na changamoto hiyo. Leo hii tunachokiangalia ni kuwahamasisha vijana kwenda kutumia zile fedha. Masharti ya fedha hizi huwezi kupewa mtu peke yako, lazima mjikutane kikundi kuanzia watu 5 na kuendelea. Niwaombe kama vijana ambao mnaishi ndani ya wilaya hii, ukijihisi wewe ndani ya maskani unayoishi kama kuna vijana 10 ama 15, basi mnaweza mkajigawa vikundi viwili ama vitatu. Kwa maana ya vitatu, kila kikundi kitakuwa na watu 5. Kila mmoja wenu akasema kwamba sisi kwenye kikundi chetu tufungue duka la simu, sisi tufungue duka la vifaa vya umeme, sisi tufungue saluni ya kike, sisi tufungue duka la chakula. Hayo yote yanawezekana ndugu zangu. Mkurugenzi yeye wajibu wake ni kukupeni fedha, nyinyi ndiye ambaye mtamwambia mnaenda kufanya shughuli gani, na mtakapofanya hivyo, naamini kila kijana ataweza kupata manufaa makubwa na kuibua fursa mbalimbali za kiuchumi. Mkurugenzi hapa leo ameshanihakikishia kwamba ndugu kiongozi, fedha zipo za kutosha, bali fedha ndio ambazo zinasubiri watu. Twendeni tukatimize wajibu huo. Lakini pia jambo jingine ni kushukuru mkuu wa wilaya na kamati ya usalama pamoja na mkurugenzi na maafisa wenu wote kwa kuendelea kupambana na swala zima la dawa za kulevya. Kwa kweli makamanda wetu hawa wanaendelea kufanya kazi nzuri kama ambavyo wametuonesha na kutukabidhi taarifa. Kiukweli kamanda OCD na kushukuru, na naomba tupigieni makofi mengi sana. Tunamshukuru kamanda OCD pamoja na maafisa wote kwa kuendelea kupambana na dawa za kulevya ndani ya wilaya hii, na naamini yale malengo na makusudio yataenda kutimizwa kwa wakati uliopangwa. Lakini pia vile vile niwashukuru sana wenzetu wa TAKUKURU wakiongozwa na kamanda wa TAKUKURU wa wilaya hii, naomba tumpigieni makofi mengi sana. Kwa kweli kamanda wa TAKUKURU, naendelea kukupongeza wewe na maafisa wako wote kwa kuonesha jitihada za kuunga mkono serikali hii, kwa sababu leo hii Daktari Samia ni miongoni mwa viongozi ambao wanaendelea kupambana na rushwa, Na ndio maana leo hii nchi yetu rushwa imepungua, lakini rushwa ipo na ni adui mkubwa wa maendeleo. Niwaombe sana ndugu zangu wananchi, tuendelee kushirikiana na wenzetu hawa wa bodaboda. Jambo kubwa leo hii TAKUKURU wanalolifanya kwamba leo hii wameanzisha vilabu mbalimbali. Ukienda katika shule za msingi kuna vilabu vya rushwa, ukienda katika shule ya sekondari kuna mapambano dhidi ya rushwa. Lakini pia leo hii tumejionea maafisa usafiri kwa maana bajaji na bodaboda, na wao wanaendelea kupambana na rushwa. Naomba tuwapigie makofi mengi sana vijana wetu hawa wa usafiri. Vijana oye! Bajaji oye! Bodaboda oye! Kwa kweli nawapongeza sana ndugu vijana wenzangu, endeleeni kupambana na hilo, na naamini mtaendelea kutoa elimu kwa wale abiria ambao mnawapakia. Kazi hii ambayo mtaifanya kwa kweli mtakuwa mmemsaidia vizuri Mheshimiwa Rais, lakini pia mmeendelea kuwaheshimisha maafisa wetu wa TAKUKURU wakiongozwa na kamanda wetu wa wilaya, kwa sababu yeye anaweka heshima kubwa kupitia kamati ya usalama ya wilaya ambayo mwenyekiti wake ni mwenye mkuu wetu wa wilaya. Kwa kweli tunawapongeza kwenye hilo. Mwisho kabisa, kwa kumalizia, nawashukuru wananchi wote, wafanyabiashara wote. Kwa kweli leo hii mmeendelea kuonyesha mapenzi juu ya mwenge wetu wa uhuru. Na sisi Mheshimiwa mkuu wa wilaya kama wakimbiza mwenge wa uhuru kitaifa, kwa kweli tumekagua mradi huu wa vijana, na sisi hatuna shaka na mradi huu. Mradi umezingatia sifa, mradi umezingatia ubora, na vijana kwa kweli wanaendelea kufanya shughuli zao. Na jambo jingine kubwa la kufurahisha, vijana hawa wamesajiliwa katika mfumo wa NeST. Naomba tuwapigieni makofi sana,
Makofi mengi zaidi, makofi ya kilo.
kwa sababu leo hii serikali huku ndio ilipoelekea. Huko nyuma tulikuwa tunatumia mfumo wa TANEPS, kwa kweli tulikuwa hatuna usalama na mambo haya ambayo tunayafanya, lakini mfumo huu wa kimanunuzi ambao wenzetu wa PPRA wameweza kuwaletea makundi mbalimbali, kwa kweli unaenda kusaidia vijana wengi. Vijana hawa kujiunga na mfumo huu, leo hii tenda zote za serikali ambazo zitatolewa ndani ya wilaya na halmashauri, vijana hawa wataweza kuzipata, kwa sababu kazi yao wanatengeneza.